Cha Mung'etho, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, sasa imewataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi mpya ili kubaini kilichopelekea kifo cha jamaa wao. Mwili wa Mary Wangui Kamonye ulipatikana katika shamba la kahawa, polisi wakisema kuwa alijitia kitanzi, lakini familia yake imepuuzilia mbali madai hayo, wakisema kuwa jamaa yao aliuliwa na kisha aliyetekeleza unyama huo kunradhi kuweka kamba shingoni mwake kuwafumba macho. Vera Alberta na taarifa hiyo.
Mama wa watoto watano, hawa watoto watabaki na nani? Watalelewa na nani? Watu wakuwa wakikula wapi? Mama yao alikuwa anafanya vibarua, hata akipata 100 ilikuwa inamtosha kulisha watoto wake.
Katika kijiji cha Mung'etho, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, familia na jamaa wanaomboleza kifo cha mmoja wao. Mwili wake Mary Wangui Kamonye ulipatikana katika shamba la kahawa huku kamba ikiwa imefungwa shingoni mwake, ila familia haiamini alijitia kitanzi.
Kuuliwa aliuliwa ni kwa sababu alikuwa na majeraha kwa kichwa, wakamfunga kamba kwa shingo, ndio asemekane ni kujiua. Lakini sisi hatuamini ni kujiua. Sisi ni washahidi ya kuwa huyu mama amekuwa akiteseka.
Dadake Mary, Eunice Wanjiku, anasema kuwa mwili wa dadake ulijaa alama na damu, ishara kuwa kuna mtu alihusika na kifo chake.
Wakati nilienda mochari kumkagua, nilipata ako kama ni majeraha, alikuwa na damu pande zote za mwili na akawekwa hiyo kamba hapa, lakini Wangui sio kujinyonga.
Familia na marafiki wanasema kuwa Mary alihofia maisha yake na kuwa mara kwa mara aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi akidai kuwa maisha yake yalikuwa hatarini, ila polisi hawakumsaidia.
Mama alikuwa akitishiwa na ameripoti hiyo matisho kwa polisi mara kama 6 ama 7, na polisi hakuna hatua walikuanga wanachukua.
Kwa mujibu ya familia ya mwenda zake, kuna watu ambao walimtishia maisha siku chache kabla ya mwili wake kupatikana na wanataka polisi kuchunguza hilo.
Huyu mama wamekuwa na kesi na bwanake kotini, na alikuwa amemwambia atafanya kitendo kabla siku hiyo ifike, na amemuua. Serikali inasema ni kujinyonga, amejinyonga.
Wanaamini kuwa Mary aliuawa na wanataka polisi kufungua faili nyingine ya upelelezi ili kung'amua ukweli.
Kwa hivyo, kwa sababu mwishowe aliuawa na akapatikana amekufa, tunataka polisi wajitokeze, watueleze ukweli.
Tungependa haki ya huyu mama ipatikane. Sisi hatulali usiku na mchana, tunakaa kwa uoga kwa sababu hata mwenye alifanya hiki kitendo bado anasurura huku, na hata sisi naye hatuko secure.
Mary alifariki akiwa na umri wa miaka 35 na amewaacha watoto watano ambao wanakijiji wanaamini wapo hatarini. Vera Alberta, TV47.
Mtazamaji, tukiachana taarifa yake.